Kura za maoni, Mtutuma na yeye, mimi na yeye tuliteuliwa. Mimi nilikuwa mratibu wa uchaguzi mkoa wa Lindi, Mtutuma aliteuliwa mkoa wa Mtwara. Mimi nikakataa kwenda Mtwara kwa maslahi ya Kumbilamoto huyu. Kumbilamoto, Mtutuma anaondoka, anatuaga sisi, anatuambia mimi naondoka Mtwara, maiti yenu mtatafuta pa kuizikia. Yaani huyu Kumbilamoto 2015 alikuwa maiti anasema itatuozea mabegani. Anakwenda Mtwara, anarudi hapa, anatukuta sisi tumemtangaza Kumbilamoto kwa diwani wa kata ya Vingunguti. Kwa hiyo Kumbilamoto huyu anaongoza kata ngumu sana nchi hii. Anaongoza kata ya watu wagumu kuelewa. Mtutuma huyu ndio aliyenajisi ujenzi wa soko la machinjio pale. Wakati huo Mtutuma ni mjumbe wa kamati ya maendeleo. Mimi siku hiyo nilikuwa mshiriki kwenye kile kikao. Mtutuma akajenga hoja wakanitoa. Anaenda kumwambia Kumbilamoto, tukijenga soko hili CCM watakuja kujipongeza wamelijenga wao. Ni bora kama kuna fedha tuzichukue sisi tugawane kuliko kujenga soko. Mwaka 2021-22 soko la machinjio linaanza kujengwa. Tunayo kamati ya maendeleo ya wenyeviti wa serikali ya mtaa wote 6 kutoka CCM na diwani Kumbilamoto.
Hodi Mtambani, hodi wa kuchakalika, wa kuchakalika oye! Shikamoni wa kuchakalika. Mheshimiwa Katibu, muda umekwenda na sasa hivi ni saa 12 na dakika 4. Sasa nitakuwa sio muungwana pasipo kuwakaribisha wenye viti wa serikali za mitaa. Kakangu Chogero kwa sekunde, alafu kakangu Kabatele. Na mwenezi ameshamaliza yote ambayo mimi nilitaka niyaongee, na baadaye atamalizia Asumani Musa. Kwa hiyo aanze Chogero, Asumani Musa, alafu atamalizia kakangu Kabatele. Mimi binafsi tutazungumza. Karibuni jukwani ili tuokoe muda tuondoke, na mimi nitazungumza mikutano ijayo. Kwanza tunawashukuruni sana na tunawakaribisha sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Jisikieni mpo nyumbani, na bahati nzuri viongozi wakubwa wote wa kata hapa wamekuja, maana yake watawapa ushirikiano mkubwa sana. Tunawashukuruni sana, hatuna cha kuwalipa, Mungu ndiye atakayewalipa. Na mmekuja mahala ambapo ni sahihi, wala msiwe na hofu yoyote. Mheshimiwa Katibu, mimi nilikuwa naombe tu ili tawi mimi niwe mlezi wao, kwa sababu nikiwa mlezi hapa alafu nikiwaangalia wagaza nitakuwa ninapata ghadhabu sana. Kwa hiyo mimi unikubalie tu nilibebe kuwa mlezi wao. Lakini nimesikia risala ile mlioisoma, nimeielewa, na changamoto ya ajira tunaendelea kupambana nayo. Lakini zipo ajira za kuajiriwa viwandani, lakini zipo ajira za kufanyia biashara. Na kama mlivyoona mlipoingia tu tukasema haba na haba hujaza kibaba, tukaanza na vijana wachache. Kwa hiyo hilo tutaendelea nao na nimelipokea sana. Swala la ofisi, Mheshimiwa Katibu, nikuombe tutakapomaliza sikukuu tukae nao hawa na watueleze ofisi wanataka sehemu gani na nani muhusika, ili mradi tuweze kulimaliza. Mama Samia safi. Lakini mwenezi aliongea hapa juu ya ndugu zetu wanafanya mkutano pale Miembeni. Nimemuuliza kakangu Chogero maeneo gani, wakaniambia kwenye kichochoro. Sasa kwa hadhi yetu sisi hatutakwenda maeneo hayo. Wao wanafanya tarehe 23, mimi nitakuwa na mkutano wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyofanyika ndani ya kata miezi 6, ndio utaratibu ulivyo. Kwa mimi nitafanya tarehe 29 na tutafanya kwenye uwanja wa mpira wa Msikate Tamaa. Pale yatafanyika mambo mawili, na hapa vijana naombeni sana msamaha. Ilikuwa tuje na msizo, lakini mawasiliano yenyewe mmeyaona namna ilivyokuwa. Kwa hiyo hiyo tarehe 29 atakuwepo yeye mwenyewe. Lakini lazima tuikumbuke asili ya Dar es Salaam. Kwa sisi wenyeji tutaweka shindano pale la Msondo na Sikinde live. Na tumekubaliana kwamba tutakesha hadi saa 9.
Yaani tunataka tudhihirishe ukubwa wa Chama cha Mapinduzi kata ya Vingunguti. Na naomba sana ndugu zangu wa Gaza wasiahirishe tarehe 23, wao wafanye tarehe 29 tunaenda kuwajibu wapi? Uwanja wa Msikate Tamaa, kuanzia saa 9 burudani hadi saa 9 alfajiri. CCM oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo pale kutakuwa na burudani zote. Wasanii wote wa Singeli mnaoona wapo nchini watakuwepo pale. Na pale tutaelezea yanayofanyika na yajayo kwenye kata ya Vingunguti. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo nikasema hili nilitoe tangazo. Kwa hiyo Bwana Chogero usiwe na wasiwasi. Wacha waingie kwenye kichochoro, sisi tunaenda kulindima uwanjani. Kwa nini yaliyofanyika kila mmoja anayaona. Lakini la mwisho ili nishuke chini. Kwenye mkutano wetu sisi tulikuwa Butiama. Ndugu zetu wa Gaza hawa walikuwa upande nadhani wa Kombo kule. Majengo eh? Maana kila sehemu unapokwenda wanafukuzwa. Watu washachoka ile mitusi yao ile. Barcelona walifanya Barcelona. Pale wakasema kwa nini Mheshimiwa Kumbilamoto kila akikaa anamtaja Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo mada waliizungumza. Sasa mimi namtaja kwa mambo matatu. Kwanza, ndiyo amiri jeshi mkuu wa majeshi ya anga, ardhini na kwenye maji. Lazima umtii, sawa eh? Lakini la pili namtaja Dr. Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi. Sawa ndugu zanguni eh? Lakini la tatu, aliyofanya Vingunguti, kila nikikaa najisikia raha. Kila nikikaa najisikia nameremeta. Usinga oye! Toka izaliwe kata hii ya Vingunguti hajatokeapo rais katika marais sita kuweka feni kwenye madarasa yetu ya shule za msingi, kuweka gypsum katika shule zetu za msingi, kuweka tiles kwenye shule zetu za msingi. Uongo uongo? Piga kelele.
Msondo una hatari, nitakupa dada.
Sasa hiyo raha peke yake mimi namfurahia Dr. Samia Suluhu Hassan. Eh bwana, visa huyu. Alafu nikishuka nige simu yangu. Lakini la pili ndugu zanguni, tupo mtaa wa Mtambani huu. Sote tunajua ofisi ya mtendaji kata ilivyokuwa. Nani asijua? Ukiingia ofisi ya mtendaji kata unaweza kusema upo Ilola Nguru kwa kina Mluya kule. Vumbi, maji yananyesha, mle mvua ikipiga yanaingia kila kitu, vurugu vurugu. Lakini leo nenda pale, unaweza ukasema kama vile uko Washington DC. Muda mwingine najiuliza, hivi kweli ni ofisi ya mtendaji kata hii au nyumba ngumi ya kulala? Mama Samia oye! Sasa hayo yananifanya nimpende Mama Samia na nimtaji na nimpeti peti. Mama Samia oye! Lakini kubwa zaidi, tsunami inashuka Vingunguti. Mafuriko ya maendeleo yanashuka Vingunguti. Juzi tumeona wataalamu wanachukua udongo wa DMDP kwa ajili ya kupima. Lengo na madhumuni kuangalia, je, hapa barabara ijengwe kwa zege, waweke mawe ya kunyonya maji au ijengejwe? Si mmenielewa ndugu zangu hapo? Wamekataa tusipite mapito kama yale ya zamani. Kama mnakumbuka barabara hii ya kwa Mnyamani ilikuwa imejengwa lakini haina mawe, ikawa ni nyepesi kuharibika na kubomoka. Lakini ile ya machinjio halikadhalika ilikuwa dhaifu hali. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni ile wanaita feasibility study.
Yes, of course.
Upembuzi yakinifu. Maana ni kwamba udongo tayari ushachukuliwa, wanaenda kupima, baadaye sasa zinakuja kutangazwa tenda. Tuna matumaini tarehe 30 mwezi huu tenda zile zitatangazwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami, maeneo mengine yatapita zege na taa za barabarani. Mama Samia oye! Sasa haya ndiyo yanayonifanya mimi nimtaje Nimseme na nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Wenzetu tukisema hivi, maini yanawakatika, mapigo ya moyo yanakwenda juu, muda mwingine wanasonya, na niwaambie watasonya sana. Maendeleo Vingunguti yanakuja. CCM oye! Na lingine ninalompenda Mama Samia na kumzungumzia, tunajenga soko lile la nje ya machinjio pale, liko eneo la majengo pale. Wataalamu wetu walikuja na hizi bati za kawaida, lakini tukapeleka ubuyu kwa Mheshimiwa Rais, akatupatia bati mpya za South Africa. Msauzi oye! Na pale tunaenda kuzalisha ajira mpya. Lile soko linaenda kuzalisha ajira mpya. Maana yake nini? Wale ambao walikuwa zamani watarudi, lakini tutachukua wafanyabiashara wapya. Haya ndio yanatufanya tumpende Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini lingine, nyinyi ni wakazi wa Mtambani, mnajua adha ya maji ya mfereji wa Titanic. Baada ya sikukuu tunamalizia awamu ya mwisho ya kuutoa mfereji sasa Mtambani kuelekea Mtakuja hadi Titanic pale kwa wauza mbuzi. Nani kama Mama Samia? Na ametoa takriban milioni 324. Utakosaje mtu kama huyo kumshukuru? Utakosaje mtu kama huyo kumthamini na kumtaja? Maana yake usipofanya hivyo una kisokoro kwinyo au una roho mbaya. Mama Samia oye! Kwa lazima tumtaje na lazima tumtangaze. Lakini niwapeni tu habari njema. Kuna ajira mpya Mheshimiwa Katibu tunaenda kuitengeneza Vingunguti kwenye machinjio. Na muda wote nitasaini mkataba wa milioni 356. Maana yake tunajenga kiwanda kipya cha kisasa cha mbolea. Mani kama Mama Samia. Kwa hiyo pale vibinti vyetu hivi kina Kijoti nao vitapata ajira mle, lakini wazee wangu nao vile watapata ajira mle. Kwa hiyo mambo yatakuwa buriburi Vingunguti. Maana tunaelekea kuwa kama Brunei ndogo. Nani kama Mama Samia? Lakini mwenezi kaongea hapa, hawa jamaa shukrani hawana. Na kipindi kile wanasema Mama Samia hatoweza kulipa fidia Miembeni, hatoweza kulipa fidia Mtakuja, flyover haitajengwa. Leo imebaki mbuli kumlomo. Ukipanda pale juu unajiuliza hii niko Vingunguti au niko Johannesburg? Huelewi. Na awamu ya mwisho inakuja kuanza, tunapiga mataa, mambo yanakuwa ni mazuri sana. Naombeni sana ndugu zangu, tumuombeni sana dua Mheshimiwa Rais. Tuachane na hawa mbuli kumlomo. Hawa wameshauvaa msitu wa Mwenembago na hawawezi kutoka. Wakitoka ndo kama hivyo unavyosikia vichaa au anakwenda kupotea kabisa. CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, itosheke tu kwa maneno machache. Tutazungumza tarehe 29 tutakaposikiliza usia wa baba pale uwanja Msikate Tamaa, tutakapocheza Nginde na Msondo Ngoma, ngoma ukae. Sasa hiyo sio kazi yangu mimi, ni kazi ya mwenezi wetu. Asanteni sana kwa kunisikiza. Mungu awabarikini sana.
Usiondoke hapo, usiondoke. CCM oye, kija njoo.